Afsadatuhu, isipokuwa itaharibu. Wala fi kathirin, na ile jambo ikiingia katika kitu ambacho kwamba ni kingi, basi inafanya ni chache. Wala fi quwwatin illa adhaafatuhu, wala haingii katika nguvu na kushikamana, illa adhaafatuhu, isipokuwa itadhuufisha. Wama najaha shaitanu mithlahuma, na hakuna njia yoyote ambayo kwamba shetani ameenda kufaulu nao kama kushikamana na ile jambo. Nao ni gani? Innaha alasabiyatu alqabaliya, nao hilo jambo ni jambo ya alasabia ambayo kwamba Mtume alikataza mtu kwenda kujifakhiri na mama yake na baba yake na familia yake. Walqabaliya, na mtu kujifakhiri na ukabila. Innaha alfakhru bil ansab, kwenda kujifakhiri na nasaba, mimi babangu ni fulani, huwezi niambia kitu. Au alfakhru bil ardi, au mtu kwenda kujifakhiri na ardhi. Waturab, na mtu kujifakhiri na mchanga, sema hii mchanga ni yetu we. Alfakhru bil lawni wal balad, au mtu kwenda kujifakhiri na rangi, wal balad, na mji. Ni kitu ambacho kwamba ni hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiita ni kitu cha ujinga. Maashira almuslimin, bila shaka haya tunayozungumza imetupata, basi ikiwa haijatupata kwa dhahiri, basi itajitokeza kwa dhahiri. Tunatakiwa tujichunge nayo. Sisi wote ni Waislamu moja na kushikamana na kamba moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekuja kuunganisha watu, wala sio kuja kutenganisha watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka na alipokuja Madina, akapata kuna makabila wawili wanapigana, wanaitwa Al-Ausi wal Khazraj. Walikuwa wanapigana kabla ya Uislamu mpaka Uislamu ukafika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya sulhu baina yao, taaka, kisha akafanya maundugu kati yao. Watu ambao kwamba walikuwa wamepigana zaidi ya miaka 120 wakakuja kupatana na kuwa maundugu. Hayo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja nao, tunatakiwa tushikamane na hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona watu wawili, almuhajiruna wal ansar. Aliona watu wawili, mmoja alikuwa ni muhajirin na mwingine alikuwa ni ansar. Muhajirin ni wale ambao wametoka Maka wakagura Maka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wakakuja Madina, na ansari ni wale ambao kwamba walikuwa wanaishi katika mji wa Madina na walikuwa wanapokea hao watu. Basi Mtume aliona hao watu walikuwa wanajibizana maneno. Yule muhajirin anamwambia yule walitoka Madina, aliyetoka Maka anasema sisi ni muhajirin, sisi tumegura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hamwezi mkatuambia kitu. Na ule ansara anamwambia hapa ni kwetu na nyinyi pia hamwezi kusema kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika, uso wa Mtume ikabadilika, macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikakuwa ni nyekundu, mishipa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya shingo ikatoka. Kisha Mtume akamwambia dauha fa innaha mumtina, wachani hii mambo, katika hakika hii mambo mumtina tu ni mzoga inainuka. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia abidaa wal jahiliyati wa ana baina adhhurikum, nyinyi mnaleta mambo ya ujinga ya kizamani ya kabla ya Uislamu na mimi niko katikati yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia, alikasirika sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ikiwa mambo kama hayo tumeshikana nayo, basi tunatakiwa tuache mara moja, tushikane kama ndugu na watu wawe ni mwenye kusameana, kwa sababu bila msamaha hakuna maisha. Bila msamaha hakuna maisha, kwa sababu wewe huyu amekukosea ukafanya ni maadui, huyu amekukosea ukafanya uadui. Watu karibu 10 wamekufanya wewe ni maadui na hakuna kusameana, basi itakuwa utamaliza mji mzima, mtakosana na watu, na bila kusameheana hakuna maisha mazuri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifu katika watu ambao kwamba wanasameheana, akasema wa atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Wa atiu llaha wa atiu rasula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mtii Mwenyezi Mungu na mtii mtume wake na mfuate yale maneno ambayo kwamba amelete. Wa anfiqu fi sarrai wal dharrai. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema na toeni sadaka katika siri na dhahiri.
Wale ambao kwamba wanatoa sadaka kwa siri, na wale ambao kwamba wanaficha hasira zao, na wale ambao kwamba wanasamehe watu, basi wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anapenda watu kama hawa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda kutoa katika Uislamu akasema, laysa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wa aljahiliya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sio katika sisi, sio Muislamu yule ambaye kwamba latama alkhududa, anajipiga katika uso saa ile mtu yake amefariki, wa shaqqa aljuyuba, ama akapasua nguo yake kwa kusikia uchungu kwa sababu mtu yake amefariki, wadaa bidawa aljahiliya, kisha ama akadai madai ya kiujinga ya zamani ambayo kwamba ya uhasama baina ya jamii mbili. Haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu kama hao si katika sisi. Waislamu ni wengi, lakini waumini ni wachache. Wako wapi wale waumini ambao kwamba wanaposikia aya ya Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinababaika? Alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, ambao kwamba wakisikia jina ya Mwenyezi Mungu Allahu Akbar, basi nyoyo zao zinababaika. Ama akisomewa aya ya Mwenyezi Mungu, basi yeye imani yake inazidi. Ndio umesema katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia qalatil a'rabu amanna, Waarabu mmesema tumeamini, lakini Mwenyezi Mungu akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao Waarabu wamesema wameamini. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu, lakini waambie wao hakuamini. Qulu aslamna, semeni tumesilimu. Kwa hiyo kuna tofauti ya Uislamu na kuna tofauti ya mtu kuwa amejaza imani katika roho yake. Imani na Uislamu ni vitu viwili tofauti. Na imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia laysa al-imanu bitahalli wala bitamanni. Imani sio kukutamani kuwa mu'min, sio wewe kwa uwezi kuwa mu'min kwa kutamani. Yaani ukae hivi ukasema mimi nataka nikuwe kama Saidina Abubakar ama Saidina Umar, kisha ufanye amali mzuri na imani yako ni bado, basi huwezi kuwa mu'min kwa kutamani. Au bitahali, au kwa kujipamba, umevaa kanzu mzuri, kofia mzuri, tasbihi ni mrefu, alafu wewe unasema mimi ni Muislamu, mimi ni mu'min. Hiyo haiwezi kuwa kwa kujipamba wewe unakuwa ni mu'min kamili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema innamal imanu ma waqara fil qalb, hakika imani ya kweli ni ile ambayo kwamba inaingia katika moyo. Imani ya kweli ni ile ambayo kwamba inatoka moyoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijipiga katika kifua mara tatu akasema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Mtume akasema ucha Mungu iko hapa, iko moyoni, ucha Mungu iko moyoni, ucha Mungu iko moyoni. Kwa maashira muslimin, tukue na msimamo katika haki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu sisi tumewaumbeni kutokamana na wanawake na wanaume. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabail, kisha tukafanya nyinyi ni vikundi vikundi na kabila tofauti tofauti. Lakini tumewaumba kwa kabila tofauti tofauti na vikundi tofauti tofauti, sio kwenda kupigana na kuweka uhasama kati yenu, bali litaarafu, kwa kujuana na kusaidiana na kuishi kwa amani. Hii ndio aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekataza. Na kwa nini imekatazwa? Mtu kujifakhiri na nasaba yake haijakatazwa, lakini sio kwa njia ya kujifakhiri na kujigamba na kuonyesha mtu. Mtu kusema mimi ni kabila fulani haijakatazwa. Wewe kusifu kabila yako haijakatazwa, lakini kwa njia ya kujifakhiri na kwa njia ya kujionyesha na kujigamba na kuonyeshana ubabe, hiyo haifai katika Uislamu. Tunatakiwa tuachane naye mara moja. Na imekatazwa kwa sababu mtu anaenda akasimamia katika batil na akakuwa msimamo katika batil kama ile. Yaani tukienda kupigana kwa msingi wa kijamii, basi hata kama jamii yako wako katika makosa, wewe utasimama na hao. Utasema hao hawako sawa, lakini ni jamii yangu, nitafanyaje? Sasa unaanza kusimama na watu wako na bado wamepotea. Ndio haya ndio imekatazwa. Kwa maashira muslimin, tusimameni katika kuwa na msimamo katika haki, wala usikuwe na msimamo katika batil. Qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu, unakuwa na msimamo juu ya imani yako.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, akautoa mtu kwa Uislamu akasema laysa minna, sio katika sisi, maana yake si Muislamu huo. Man daa ila asabiyya, yule ambaye kwamba anachochea watu katika kupigana na kuenda kugawanya watu vikundi vikundi. Walaysa minna, na wala si katika sisi, maana yake si Muislamu. Man qatala ala asabiyya, yule ambaye kwamba anapigana juu ya ukabila. Walaysa minna, na wala si katika sisi. Man mata ala asabiyya, yule ambaye kwamba anayekufa aliyakuwa yeye alikuwa anapigania juu ya anatenganisha kati ya jamii mbili. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda kutoa katika Uislamu. Kama sisi tunataka njia uliokoka ya Uislamu yenye inatupeleka katika janna na inatuokoa kutokamana na moto, tushikamane na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuachane na mambo ambayo kwamba ni ya kijahilia, ya kiujinga ya zamani. Tukuwe na msimamo katika haki, wala tusikuwe na msimamo katika batil. Na mtu anafurahia, Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Mwenyezi Mungu anasema wale ambao kwamba wamegawanya watu kwa msingi wa dini au kiukabila, wakaweka vikundi vikundi, kisha kila mmoja anasapoti vikundi yake, na wanaona kila mtu ako katika